Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wetu. Kama ilivyo ada yetu, tutaendelea vile vile kuangalia huko katika mgogoro baina ya Palestine na utawala wa Kizayuni ambao ni pandikizi katika ardhi takatifu ya Palestine. Taarifa tulizonazo kwa leo ni zile zilizotolewa gazeti la Marekani ambalo ni maarufu linaloitwa Washington Post. Gazeti la Washington Post limeripoti kuwa tathmini ya siri iliyofanywa na shirika la ulinzi la intelijensia ya Marekani DIA imegundua kwamba itawawia vigumu kufanikiwa vikosi vya jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel katika vita vya medani mbili dhidi ya Hamas huko Gaza na dhidi ya Hizbullah huko Lebanon. Gazeti linasema kwamba vita hivyo wanajeshi wa Kizayuni hawatoshinda hata kidogo, watashindwa kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Kwa mujibu wa maafisa wawili ambao hawakutaka kutajwa majina yao na ripoti ya siri ya IDA, itakuwa vigumu kwa jeshi la Israel kufanikiwa kwa sababu vifaa na suhula zake za kijeshi vitasambazwa kwa uchache sana kwa ajili ya Lebanon kutokana na mzozo wa Gaza, likisisitiza kuwa Hizbullah ni wapiganaji waliopata mafunzo kabambe na makumi ya maelfu ya makombora na maroketi. Imeashiria hotuba ya siku ya Ijumaa Januari 5, 2024 ya katibu mkuu wa harakati hiyo ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon, Sayyid Hassan Nasrullah, ambaye aliapa kujibu mapigano kwa jaribio lolote la Israel la kupanua vita kwenye eneo la kusini mwa Lebanon. Gazeti la Marekani limeeleza pia kuwa rais wa nchi hiyo Joe Biden ametuma wasaidizi wake wakuu Asia Magharibi kwa lengo muhimu la kuzuia vita vikali kuzuka kati ya Israel na Hizbullah. Washington Post limebaini kuwa maafisa wa Marekani wanahofia vita kamili kati ya Israel na Lebanon kusababisha umwagaji damu mkubwa zaidi kuliko wa vita vya mwaka 2006 kwa sababu silaha ilizonazo Hizbullah hivi sasa za makombora yanayofika masafa marefu na umakini mkubwa wa kutunga shabaha. Bilal Saab, mtaalam wa Lebanon katika taasisi ya Mashariki ya Kati ya jopo la wanafikra la Washington, amenukuliwa na gazeti hilo akisema idadi ya vifo na majeruhi nchini Lebanon inaweza kuwa kati ya watu 300,000 hadi 5 na uhamishaji mkubwa wa watu utatokea kaskazini mwa Israel. Aidha, Saab amesema Hizbullah inaweza kushambulia zaidi Israel kuliko hapo awali kwa kupiga maeneo nyeti kama vile mitambo ya petrokemikali na vinu vya nyuklia vya Israel. Sambamba na kusisitiza kuwa marubani wa Israel wamechoka, huku ndege za kivita za utawala huo za Kizayuni zikihitaji matunzo na maboresho. Mtaalamu huyo wa jopo la wanafikra wa Washington katika taasisi ya Mashariki ya Kati amesema marubani hao watakabiliwa na kibarua kigumu na hatari zaidi nchini Lebanon kuliko Gaza. Tangu tarehe 8 Oktoba, siku moja baada ya kuanza mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza, mpaka kati ya Lebanoni na ardhi ya Falastini zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina bandia la Israel umekuwa ukishuhudia mapigano makali hasa kati ya jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel na wanamukawama wa harakati ya Hizbullah wa Lebanon. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema hakuna hata moja kati ya malengo ambayo utawala ghasibu wa Kizayuni umefuatilia katika ukanda wa Gaza ambalo limeweza kufanikiwa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Iran IRNA, Hussein Amir Abdullahian, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran, amesema hayo katika ripoti yake kuhusu matukio ya hivi karibuni yanayojiri huko Gaza aliyowasilisha katika kikao cha baraza la mawaziri la Iran mnamo siku ya Jumapili Januari 7, 2024.
Na akabainisha kuwa kwa uungaji mkono wa mukawama na uthabiti wa watu wa Gaza na ukingo wa Magharibi katika kipindi cha siku 90 zilizopita, hakuna hata lengo moja la utawala wa Kizayuni lililoweza kufanikiwa, yakiwa ni kuiangamiza harakati ya mukawama wa Kiislamu yani Hamas, au hata kulipokonya silaha au kuwakomboa mateka wake walioko mikononi mwa makundi ya Palestina. Hadi sasa hakuna hata moja kati ya malengo hayo ambayo Israeli ilijiwekewa ambayo tayari limekwisha kufanikiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Irani ameongeza kuwa Wazayuni waligeukia mazingira ya nje ya uwanja wa vita na kujaribu kujipatia japo ushindi bandia kwa kumuua Saleh Al-Aruni, naibu mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas huko Beirut. Amir Abdullahian amebainisha kuwa leo, mbali ya hitilafu ndani ya baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni, kuna hitilafu za maoni pia ndani ya Marekani kuhusu namna ya kuunga mkono vita hivyo na kuzungumziwa masuala kama vile makosa iliyofanya ikulu ya White House ya Marekani ya kushirikiana kikamilifu na utawala wa Kizayuni. Sambamba na kusisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran daima inatilia mkazo wa kupatikana usalama thabiti katika eneo hili, waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema kwa mtazamo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ulazima wa kusimamishwa jinai za kivita dhidi ya Gaza, kufunguliwa tena njia ya kupeleka huko misaada ya kibinadamu, kusitisha uhamishaji wa watu kwa nguvu na kuamuliwa mustakbal wa Gaza na Wapalestina wenyewe na kwa njia ya demokrasia ni miongoni mwa mambo ya lazima kwa ajili ya kurejesha amani katika eneo hilo. Wakati huo huo, Hizbullah katika hatua inayothibitisha kutimiza ahadi ya kulipiza kisasi, harakati ya mukawama ya Hizbullah ya Lebnani imeshambulia tayari kituo cha upelelezi wa angani cha utawala haramu wa Israel na kwa mlolongo wa makombora kama jibu lake la kwanza kwa mauaji ya naibu kiongozi wa Hamas yaliyofanywa na utawala huo wa kigaidi. Taarifa iliyotolewa na Hizbullah imesema saa 2 asubuhi siku ya Jumamosi, Januari 6, 2024, wapiganaji wa mukawama wa Kiislamu walikishambulia kituo cha upelelezi wa angani cha Meron kwa makombora 62 ya aina tofauti na kuzilenga moja kwa moja na kwa usahihi kabisa sehemu zilizokusudiwa. Hizbullah imeeleza katika taarifa yake kwamba operesheni hiyo ni jibu la awali kwa mauaji ya kiongozi mkubwa Sheikh Saleh Al-Aruni na ndugu zake mashahidi yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel katika kitongoji cha Al-Dhahiya kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Kulingana na taarifa hiyo, kituo hicho cha upelelezi wa angani cha Meron ndicho pekee cha masuala ya kiidara, ufuatiliaji na udhibiti wa anga katika ardhi ya kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina bandia la Israel. Taarifa ya Hizbullah imeongeza kwa kusema ni moja ya vituo viwili vikuu katika ukanda wote wa Kasibu, kingine kikiwa ni kile cha Mizpe Ramon kilichoko kusini. Mauaji ya Saleh Al-Arun yaliyotokea siku ya Jumanne Januari 2, 2024 wiki iliyopita kusini mwa Beirut, ambayo afisa mmoja wa masuala ya ulinzi wa Marekani amethibitisha shirika la habari la AFP kwamba yalifanywa na Israel, yameibua hofu ya kuongezeka mapigano katika eneo la mpaka wa pamoja kati ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Lebanon. Katika hotuba yake ya siku ya Ijumaa, katibu mkuu wa Hizbullah Sayyid Hassan Nasrullah alihutubu utawala wa Kizayuni wa Israel kwamba harakati hiyo ya mukawama itatoa jibu la kutosha na la haraka kwenye uwanja wa vita kwa mauaji ya Shahid Al-Aruni. Wakati hayo yakiendelea, utawala haramu wa Israel ukiendeleza vita ya mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza, maandamano dhidi ya waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu yameenea ndani ya ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Maelfu ya watu waliandamana kumpinga Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, Januari 6, 2024 mjini Tel Aviv, ambapo polisi wa utawala huo haramu walishambulia waandamanaji hao. Sababu kuu ya maandamano hayo ni kushindwa utawala wa Kizayuni kuwakomboa mateka wa Kizayuni huko Gaza. Mbali na familia za mateka, maelfu ya watu wengine pia walishiriki katika maandamano hayo.
Jambo muhimu katika madai ya waandamanaji ni matakwa yao ya kumtaka Netanyahu ajiuzulu na kufanyika uchaguzi wa mapema wa bunge. Kwa upande mmoja, familia za mateka wa Kizayuni zimekuwa na changamoto kubwa kwa Netanyahu na baraza lake la mawaziri, na kwa upande mwingine waandamanaji wanaamini kuwa vita vya Gaza ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa miezi mitatu sasa vimeathiri na kuvuruga maisha yao. Wafanyakazi wengi wamelazimishwa kujiunga na jeshi na kuelekea vitani. Biashara nyingi zimefungwa na watu kunyimwa vyanzo vyao vya mapato. Kwa hiyo, huku wakitaka vita vikomeshwe, waandamanaji pia wanasisitiza kujiuzulu kwa Netanyahu na kufanyika uchaguzi mkuu wa mapema. Wakati huo huo, moja ya sababu za Netanyahu kuendeleza vita ni uhakika kuwa punde vita vitakapokuwa vimemalizika, mara moja ataondolewa madarakani. Nukta muhimu ni kwamba waandamanaji, hasa familia za Wazayuni wanaoshikiliwa mateka Gaza, wanasisitiza kuachiliwa huru mateka hao katika hali ambayo mazungumzo ya usitishaji vita kati ya utawala wa Kizayuni na Hamas pia yalisitishwa mara tu baada ya kutokea tukio la kuuliwa kigaidi Saleh Al-Aruri, naibu mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas ambaye alikuwa anaishi Beirut, Lebanon. Wakati maandamano dhidi ya Netanyahu yakifanyika katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, wananchi wa Uingereza nao wametangaza uungaji mkono wao kwa Palestina kwa kufanya maandamano huko London, mji mkuu wa nchi hiyo, na kutaka balozi wa utawala wa Kizayuni wa Israel afukuzwe nchini Uingereza. Maelfu ya wananchi wa Uingereza wametia saini ombi la kutaka afukuzwe Tzipi Hotovely, balozi wa utawala huo wa Kizayuni mjini London. Sababu ya ombi hilo la waandamanaji wa Uingereza ni uungaji mkono wa Tzipi kwa mauaji ya kimbari huko Gaza. Maandamano ya wananchi wa Uingereza ambayo bila shaka yanafanyika sambamba na maandamano ya wananchi wa nchi nyingine mbalimbali kote duniani yanaonyesha kwa kuwa upande mmoja maoni ya wananchi katika nchi zilizounga mkono utawala wa Kizayuni yanakinzana na siasa za serikali. Ni wazi kuwa wananchi walio wengi duniani kote wanaunga mkono Palestina, na kwa upande mwingine utawala wa Kizayuni pia umeshindwa katika vita ya kijeshi na pia katika fikra za umma. Kwa msaada wa vyombo vya habari Marekani na Ulaya, utawala wa Kizayuni unajaribu kuhadaa ulimwengu kuwa eti vita dhidi ya Gaza ni kielelezo cha kujitetea halali, lakini simulizi hii ya Wazayuni inapingwa wazi wazi na maoni ya walimwengu ambao wanaamini kuwa vita hivi ni mauaji ya kimbari na uhalifu wa kivita. Kama ilivyotajwa na shakhsia mbalimbali wengi wa Kizayuni, kuendelea vita vya Gaza ni kwa maslahi binafsi ya Benjamin Netanyahu. Mapema siku ya Jumapili Januari 7, 2024, Wizara ya Afya ya Palestina iliripoti kuongezeka idadi ya mashahidi waliojeruhiwa na waliojeruhiwa katika vita vya Gaza na kutangaza kuwa idadi ya waliouawa shahidi katika ukanda wa Gaza hadi sasa imefikia watu 22,835 na idadi ya majeruhi imefikia watu 58,416. Hii ndio taarifa ambazo zimetokea kwa hivi sasa, ambapo Marekani imetoa tamko kuwa hakuna uwezekano wa majeshi ya Kizayuni kuweza kushinda katika vita vinavyoendelea, hasa pale itakapokuwa Lebanon imeingia katika vita na Wazayuni moja kwa moja. Serikali ya Israeli lazima itaanguka na hakuna njia inayoonyesha kwamba Mazayuni wanaelekea kushinda, wanaelekea kupata ushindi katika vita hivi. Wameshindwa na Gaza, kama mlivyosikia magazeti ya Marekani yanasema habari hizo, na serikali ya Marekani imeambiwa kwamba wataalamu wa Marekani wa mambo ya vita wanasema hakuna uwezekano Mayahudi kuweza kushinda ama kuwashinda Hizbullah wa Lebanoni, na huku inapigana na Hamas kwa upande wa Gaza. Waislamu na wale wote wanaopenda amani na wanaopenda haki wasimame imara katika kuzidi kuiombea Falastini ipate uhuru wake, ipate ardhi zake, na Mazayuni pamoja na wanaowasaidia Mwenyezi Mungu awavunje nguvu na uvunje mmoja wao na wasambaratike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah.